Hali gani mpenzi mtazamaji wa VOP TV, kufuatia ushindi wa timu ya Arsenal, mashabiki wa Darajani wameamua kushikamana kwa pamoja na kupika chakula ambacho ni kizuri na kukaa kwa pamoja ili mradi tu kualishana wao kwa wao. Tumeona kwamba ni furaha kiasi gani, tumeona kwamba ni uzuri kiasi gani kwa mashabiki hawa wa Arsenal walichokifanya, na washabiki wengine pia wataiga kupitia hili.
Kwa jina naitwa Nasor Amar, umaarufu wangu naitwa Kazola. Tumefanya hafla hii ni kwa ajili ya wapenzi ambao wote ambao sio Arsenal, wa Arsenal ushanifahamu, kwa sababu Arsenal tumechukua ubingwa wa Premier League, wote wanajua. Kwa maana hiyo tumefanya hafla hii kuwafurahisha watu, kuwafurahisha jamii, jambo zuri, jambo jema kwa kweli. Na huu ni mfano, kuna fainali tarehe 30, naamini atakuja makubwa kuliko haya. Ndio, waige jambo hili. Jambo hili ni nzuri. Kwanza linaleta hamasa kwa washabiki, linaleta hamasa. Mpira unajua ni kufurahi.
Ndio.
Ushanifahamu, mpira ni kufurahi, linaleta hamasa. Kwa hiyo waige na wao wakichukua ubingwa tusherehekee kwa sote.
Ko Darajani, ni shabiki wa Arsenal, yani ukililia Arsenal, Arsenal damu, mimi ni Arsenal. Kwanza ni imani na ni malengo ambayo kuwa tulijiwekea kama Arsenal endapo tutachukua ubingwa, kwa sababu ya watu wengi kwanza walikuwa wanatukejeli, lakini mapenzi yetu bila kumshirikisha mtu tuliona tufanye kitu bora ambacho kuwa kitamfurahisha kila mtu yani. Kwa hiyo ilikuwa sio jambo kubwa wala sio jambo dogo, ni jambo la maamuzi tu. Toka nilifahamu mpira katika maisha yangu, kila siku Liverpool wanachukua ubingwa, Manchester City wanachukua, Manchester United wanachukua, lakini sijawahi yani kuona kitu kama hichi yani. Sijawahi yani katika career yangu ya toka nianze kuishabikia Arsenal au Arsenal, sijawahi kuona kitu kama hichi yani. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha na ni kitu ambacho kwa kimetupa nguvu, tumeonyesha umoja wetu. Kwa hiyo ni nafikiri wengine wataiga ni katika hili. Ni kweli, sio tetezi, hilo ni la ukweli. Kwanza siku ya tarehe 30 insha Allah tukijaliwa uhai na uzima, tutakuwa na fainali ya UEFA na PSG. Kwa hiyo huo mchezo utakuja kuoneshwa hapa hapa, yani kuanzia mida 11 mpaka fainali itakapoanza, tutakuwepo hapa na patakuwa na vinywaji na kila mtu atafurahi.
Ni mfanyabiashara eneo la Youth League, pia ni mpenzi wa timu ya Arsenal. Okay, tukio la leo tulilofanya, kwanza binafsi sisi wenyewe tumefurahi kwa sababu tumeonyesha kwamba sisi na sisi tunaweza kufanya. Kwa hiyo ni dhamira yetu kwamba endapo tukichukua ubingwa wote ule tutafanya kitu ambacho tumekifanya leo, na alhamdulillah tumefanya, tumefurahi. Hakuna timu ambayo ilikuwa haina uwezo, ni maamuzi tu, timu zote zinaweza.
Kwa hiyo unaambia nini mashabiki wa timu nyingine?
Mashabiki wa timu nyingine naambia season imeisha, tujiandae na msimu unaokuja inshallah. Yoyote atakayetokea kinara wa mashindani naye aweze kufanya kama tulivyofanya.
Kuna tetezi nimesikia kwamba mkishinda kombe la UEFA tarehe 30 mtafanya kuliko hivi, hilo ni la kweli?
Ni kweli hii ni shamra shamra tu, tarehe 30 ndio kwenye kitu chenyewe ambacho tutakachokuja.
Jina langu Suleiman Hatibu Mohamed. So nawapongeza Arsenal kwa ajili ya ubingwa, wamefanya vizuri msimu huu, nawapongeza sana. Wameonyesha umoja, upendo, furaha, dhamira waliokuwa nayo, kwa sababu hapa kipindi cha nyuma kidogo wamesuasua sana, ila wamejikaza, wameweza kushinda. Kwa upande wa timu yangu mama Manchester City, tukipata ubingwa tunaweza tukafanya zidi alivyofanya Arsenal. Kwa Arsenal naona ni jambo dogo, ila sisi tutakuja kufanya vizuri zaidi. Washabiki wa timu nyingine mimi nawaambia wajikaze, wapambane, wafikie malengo kama waliofikia Arsenal. Arsenal tarehe 30 wajipange sana. PSG ni timu nzuri, ila akijikaza anaweza kuondoka na ushindi, ila anatakiwa wajipange sana.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.